Umeisha haujakumbukwa. Today is the day in Jesus' name. Hey, can you open your mouth and tell God today, my God, remember me? Open your mouth and say, remember me today, my God. My God, remember me today. Today, my God, is the second last day of March. I pray that you remember me. Remember my children. Remember my God, my husband. Remember my wife today. Can you tell God, remember me? My God, remember me. In the name of Jesus. May you remember my brothers. May you remember my sisters. May you remember my parents. In the name of Jesus. My God, may you remember them wherever they are. My nephews, my nieces, my cousins, my aunts, my uncles. My God, may you remember them. My grandparents, wherever they are. My God, remember them. Remember my job. Remember my workplace. Remember my business. In the name of Jesus. Remember my studies. Remember my studies. In the name of Jesus. My God, my Father, I pray today that may you remember this ministry. Oh my God, may you remember the men here. Remember the ladies here. Remember, my God, the children here. Remember, Lord, the men here. Oh, Ribazikaya. Remember the widows. Remember the orphans. In the mighty name of Jesus. I pray today that, my God, may you remember your people. In the month of remembrance, somebody is being remembered. Hey, there is a man here who is being remembered. There is a lady here who is being remembered. There is a youth here who is going to be remembered. Hey, piga Bwana Yesu makofi mazuri. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna mtu amekumbukwa katika jina la Yesu. Amen. Tell somebody the month of remembrance. Tunapomaliza mwezi wa kukumbukwa, I want God to remember you today. Ndio tuingie mwezi wa nne, the month of double blessings. Open with me. Mama Eugene, can you read? Give Mama Eugene a microphone anisomee Isaiah chapter 40. Atanisomea verse 29, 30 and 31 katika jina la Yesu Kristo. Very, very quickly, please. The book of Isaiah chapter number 40. Soma verse 29, 30 and 31 in Jesus' name.
Isaiah 30, 29,
Yes. Yes. Isaiah 40.
40,
Isaiah chapter 40 verse 29.
40 verse 29 inasema hivi: kuwapa nguvu wazimiao,
Yes. Uh-huh. Sema uwapa nguvu wazimiao. Kila mmoja, we are going to preach. Kila mmoja afungue kinywa chake aseme uwapa nguvu wazimiao. Continue.
kumwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Bwana Yesu asifiwe. Sema umuongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Amen. Continue.
30, hata vijana watazimia na kuchoka,
Sema hata vijana watazimia na watachoka. Continue.
na wanaume vijana wataanguka,
Sema na vijana wanaume wataanguka. Soma verse 30, verse 31.
bali wao wamngojeao
Hallelujah. Bali wao wamngojeao. Continue.
Bwana watapata nguvu mpya,
Sema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Amen. Continue.
watapanda juu kwa mbawa kama tai,
Yes. Bwana asifiwe. Sema watapanda juu na mbawa kama tai. Kila mmoja aseme watapanda juu na mbawa kama tai. Yes, continue.
watapiga mbio
Watapiga mbio. Sema watapiga mbio. Amen.
wala hawatachoka.
Bwana asifiwe. Sema wala hawatachoka. Baba, katika jina la Yesu, ili neno lako sasa nena nasi, in Jesus name I pray. Bwana Yesu asifiwe. The word today is about what happens when God remembers you. Hallelujah. Can you ask somebody a question? Do you know what happens when God remembers you? Uliza mtu, muulize, wewe unajua nini kitafanyika wakati Mungu anapokumbuka? Uliza, uliza, uliza Diana. Naona anaandika hapo. Muulize, unajua nini kitafanyika Mungu atakapokumbuka? Ah, nini kitafanyika? Mama Eugene nimeuliza. Sijaona chairman ukiuliza, ningependa uliza mtu. Kila mtu, Baba Eugene, hebu ulize huyo ako nyuma yako, muulize, unajua nini kitafanyika Mungu atakapokukumbuka? When God remembers you, do you know what happens?
Bwana asifiwe. Number one, God strengthens you. When God remembers you, He strengthens you. If you are writing, write it down. Na nilikwambia ukaweze kuja na kitabu na kalamu kwa sababu haya mambo ni mazuri na ni mazito. So write it down if you are writing. That when God remembers you, He strengthens you. Tell somebody strength. Tell somebody strength. Haya, there is a song I want you to sing with me. My God is so big, so strong and so mighty. There is nothing my God cannot do. My God is so big, so strong, so mighty. There is nothing my God cannot do. Can you sing it with me? My God is so big, so strong and so mighty. There is nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty. There is nothing my God cannot do. My God is so big, so mighty. There is nothing my God cannot do. My God is so, so strong and so mighty.
It's so big. It's so small and so mighty. There's something that he can.
There is, sasa I want you to do signs. Tufanye signs. 1, 2, 3. My God is so big, so strong, so mighty. There is nothing my God cannot do. 1, 2, 3. My God is so, so strong, so mighty. There is nothing my God cannot do. 1, 2, 3, we go. My God is so big. Tufanye signs. My God is so big, so, so mighty. There's nothing my God cannot do. My God.
My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do.
Bwana Yesu asifiwe. In this life, people are tired. Hello? People are frustrated. People are weary. People are disappointed. People are tired. Watu wamechoka na maisha. Watu wamechoka na kuishi. Watu wamechoka na ndoa. Watu wamechoka na watoto wao. Watu wamechoka na mabibi zao. Watu wamechoka na mabwana zao. Watu wamechoka na biashara. Watu wamechoka na kazi. Mtu analala hata anasema sitaki kuamka kesho. Praise the Lord Jesus. People are tired. When God is speaking to Isaiah in the book of Isaiah chapter number 40, people are very tired. And God tells Isaiah, go and encourage my people. Go and comfort my people. And today, I am here to encourage you. I am here to comfort you. I am here in this government of Kasongo to comfort you in Jesus' name. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati hakuna pesa kwa mfuko, unaingisha hivi, unatoa tu 100, unatafuta shilingi 200, hakuna, 500, noti ya 500 hakuna, 1000 hakuna. Unaingia kwa supermarket na 1000, unatoka na Colgate na brush ya meno, 1000 inaisha. Hello.
Hello.
Praise the Lord. Unajua hivyo?
Amen. Yeah.
Sasa 1000 utafanyia nini? Bwana asifiwe. Hallelujah. Fare kutoka hapa mpaka town urudi umebakisha 500. Let me tell you, watu wamechoka na maisha, lakini I bring you good news. Hallelujah. I bring you good news. Watu wamechoka na maisha. People are tired with life. But today, the Bible says, God strengthens his people. Hey, hey, nimekuja kukutia moyo. In verse 31, the Bible says, but those who hope in the Lord will renew their strength. So, when God remembers you, he strengthens you. Praise God. When God remembers you, he strengthens you. Anakutia nguvu, anakutia moyo hata wakati mambo ni mabaya. Hey, anakutia moyo. Praise God. Can I tell you something? Kuna dada nilisalimia jana na I want you to tell me kama alijibu vizuri. I want just to be fair. Mama yeye alikuwa tu fair uniambie. Nilimsalimia, habari yako mama? Hey pastor, tikwega. Niko huru. Hey. Nikamuuliza, ni nini? Na ako tu hivi. Pastor tikwega. Ni Niko huru, anashika manguo. Sikuweka pastor, si kuzuri, ni kubaya. Namuuliza ni nini madam? Hehe, niko huru. Ni kubaya. Ni nini? Mtoto wangu ni mtoto. Amefanya nini? Tikwega. Praise the Lord. Alikuwa na negative speech, negative talking. Anasema ameisha. Bwana asifiwe. Umewahi fika mahali mpaka unasema si kuzuri. Hata utiwe moyo unasema hata kama huyu ananiambia hakuna kitu hapa. Hakuna kitu hapa. Umewahi fika hiyo hali? Kuna watu wengi wamefika hiyo hali, na kama uko katikati yetu siku ya leo, umetafuta kazi miaka mingi upati, umetafuta kazi siku nyingi uoni, umetafuta pesa uoni, kuna mambo unatafuta, labda ni mtoto uoni, unatafuta ufungue ka biashara tu hata kama ni kadogo uoni, kuna mambo unajaribu, umechoka. Today God is gonna strengthen you to press on in Jesus' name. I'm saying God is gonna strengthen you. Have hope in Jesus Christ. Nasema have hope. Praise the Lord. Kuwa na tumaini. Never give up in life. Tell someone, never give up. Inua mkono wako namna hii. Sema I cannot give up in life.
I cannot give up.
Sema I cannot give up in Jesus' name.
Cannot give up.
Sema sitakufa moyo.
Sitakufa moyo.
Sema God is strengthen me. Can you tell your father, Father, strengthen me. Say Father. Ongea na sauti yako rika sita riba. Sema Father. Sema Jesus. Sema my Lord. Strengthen me. Strengthen me. Sema na sauti, strengthen me. Inua mkono wako, sema my God strengthen me. Inua tu mkono wako, mwambie Mungu strengthen me. Mwambie Bwana nipe nguvu mpya. Then God renew my strength. Strength my, oh my God, renew my strength. Renew my strength. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono wako chini. Ningependa nikwambie leo, when God remembers you, he strengthens you. Hautakunywa dawa, hautajiweka kamba ujitie kitanzi, hautaenda kwa barabara ukanyawe na gari, hautaenda kunywa pombe. Mnasema eti pombe inatoa stress, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Si mnasema eti pombe inatoa stress? Ha? Saa 11 nilikuwa napita hapa moda, napata mzee anatoka kwa klabu saa 11 asubuhi. Na nikapita hapo karibu na klabu nikataka kuangalia ni nani yako ndani. Ni kasichana tu karembo kako kwa klabu ndani. Na kuna mwanaume ametoka hapo mzee. Anatoka kwa klabu saa 11. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. I rebuke that spirit in Jesus name.
Ushindwe.
Ya kwamba usishikwe na stress mpaka unasema eti pombe inaenda kupunguzia. Hapana. May God remember you and strengthen you in Jesus name. Jesus is coming. Praise God. I want you to read with me in verse 30. This generation inaitwa Gen Z. Sema Gen Z.
Generation Z.
Unajua siku hizi tuko mpaka na pastor wa Gen Z. Mnaona kama pastor wa Gen Z? Ama nikuje na katisho kama last week.
Pastor T.
Last week nilikuwa nakaa pastor wa Gen Z. Kwa nimevaa tu. Hata hakuna tai. Bwana asifiwe. Wana Gen Z, praise God.
Amen.
Verse 30, the Bible says, even the youth grow tired and weary, and the young men stumble and they fall. I want you to know. Jeff kimbia. Oh, akona mtoto. Nani atakimbia hapa? Fidel hapana. Fidel ni haya, Asha, chairman wa youth. Kimbia haraka. Ungekuwa ushafika hapa jameni. Asha wakaagi chini. Kimbia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ya Kiswahili nasema Mama Eugene? Ya Kiswahili nisomee. Verse 30. Nataka tutembee na mimi namna hii. Hata vijana kama huyu, fanya maso. Fanya maso bwana. Jisikie. Praise God. Jisikie bwana, simama hapa, jisikie sasa. Naona kijana, haya fanya zoezi kidogo. Zoezi, zoezi, zoezi. Hata gym, enda chini, enda pressure mbili. Enda pressure mbili, pressure mbili. Amen. Hiyo imetosha, hiyo imetosha. Praise God. The Bible says, young men like my brother here, they will grow tired. Sema tired. Praise God. Tired ni kuchoka. Kama hawa watachoka. Praise God. Watachoka. Enda kwa chini.
Gen Z.
Baba Eugene kuja dakika moja. Mnaona tofauti ya huyu na Baba Eugene? Kuja tu dakika moja, just one minute. Ama simama tu hapo. Hapo tu, simama tu hapo.
Bazoo.
Simama tu hapo. Hapo hapo tu. Kuna tofauti ya yule na yule na muscles. Unaona akifanya mkono namna hii ni bouncer, si ndio?
Eh, eh.
The Bible says what? Mama Eugene, Bible inasema nini?
Inasema aje hiyo Biblia? Ya kwamba even youth will grow tired.
Bazu.
Vijana watachoka. Na vijana wanaume, pamoja ni kama kijana mwanaume. Naye the Bible says ataanguka. Asante sana mzee, unaweza kuketi chini.
Bazu.
Vijana watachoka kama yule, na kama yule watabuju, wataanguka. The Bible says in verse 31, but those who hope in the Lord, they will renew their strength. Wale ambao wanamtumainia Mungu. Kwa Kiswahili nasema nini?
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Hey. Hey. Bwana asifiwe. Watapata nguvu mpya. Siku ya leo nimekuja kukutangazia, kama uko hapa na unaona umechoka, unaona nguvu imeisha, unaona unaanguka, unaona umechoka, na kutia moyo, kuna nguvu mpya inakuja kwa maisha yako. There is new strength in your life in the mighty name of Jesus. Hata wakati unaona hakuna mwisho na mwanzo, hata wakati unaona hakuna mbele na nyuma, hakuna pesa, hakuna kazi, hakuna marafiki, hata wazazi wamekuacha, ndugu zako wamekuacha, hata majirani wamekukataa. Have come with the good news in the name of Jesus. Hey, hey, unapokea nguvu mpya. Somebody say, Jesus, I am before you.
Jesus, I'm before you.
Renew my strength, Jesus. Ambia Mungu nitie nguvu mpya.
Nitie nguvu.
Ambia Mungu nitie nguvu mpya. Ambia Mungu nitie nguvu mpya katika jina la Yesu. Praise the Lord Jesus. Katika maisha yako wakati umechoka, God comes and remembers you and he renews your strength. Amen. Number two, when God remembers you, he gives you power. Hallelujah. God gives you power. Can we sing that song again? 1, 2, 3, my God.
My God is so big.
Is so strong and so much
Aya, fanya signs. Fanya signs. 1, 2, 3, my God is 1, 2, 3.
My God is so big.
So strong and so mighty, there is nothing my God cannot do. Ya mwisho, my God. My God is so big, so strong and so mighty, there is nothing my God cannot do. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Now I want to tell you something. Ya kwamba God gives you power when you are powerless.
power.
Praise God.
Amen.
God gives you power when you are powerless.
Powerless.
Kuna mahali unafika nguvu inakuishia. Kuna wakati unafika hata hauna nguvu ya kuomba, unajaribu kutamka maneno yanakataa. Na ndio maana wale ambao wanaongea na ndimi wanasema wakati maneno yamekataa, I start just speaking in tongues because words cannot come out. Praise God. You just feel like no, rika, zita, ribo, zika yanda, raba, zika, ribo. You try to speak, my God, I need school fees. Neno school fees inakataa kutoka. Mungu nataka rent. Rent inakataa kutoka. Mungu nataka nini? Inakataa. Let me tell you, when you are tired, God gives you power. Amen. God is God of power. I pray for you that may God give you new power in Jesus' name. Mama yangu ulio hapa, dada uliye hapa, ninakuombea. May God give you power in Jesus' name. Ndugu yangu ulio hapa, may God give you power in Jesus' name. Can I hear good amen? May God give you power in Jesus' name. Can somebody shout amen? May God give you power. May God give you power. Unajua kuna wakati hata watu wanakudharau kwa kijiji, watu wanakudharau pale nyumbani, mzee wako anakudharau, anasema sasa huyu ni mwanamke mgani nilioa. Kuna wakati hata mke wako anakudharau, anasema sasa huyu mwanaume nilitoa wapi mweusi? Huyu mwanaume anakaa vidole zake zinaangalia Kericho, nilitoa wapi? Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unasema ningepewa chance ya kuingia kwa soko. Hey, praise God.
Amen.
Ningeingia soko. Hallelujah. Ningeingia soko. Hey, singeoa mwanamke ambaye hana miwani. Ningetafuta karebo kako na miwani, ukifikiria kwamba miwani ndio itakuja kukupikia ugali. Praise God.
Amen.
Mnataka tupige simu mbinguni?
Power.
Eh? Naomba gari.
Bibi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you are powerless, God gives you power. Hallelujah. Hata unaweza zaa watoto na wakukatae.
Amen.
Unaweza zaa mtoto na akukatae. Anashikana na mother ama na father ama na mother in Na father in law wanakukanyagia chini. You become powerless. Hauna say. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia pale nyumbani, watoto na mama wamekugeuka, na wewe ni mwanaume, na wewe ndio unasema mimi ndiye jogoo. Ninapoingia hapa watu wananyama, lakini unaingia unasikia mtoto bedroom, kale kababa kameingia, mom, kababa kamekuja. Wewe utasikia namna gani na watoto ni wako? Bwana Yesu asifiwe. Ama ni mama anaenda soko, mzee ako kwa nyumba na watoto. Mama anapoingia wanasema kamekuja, ndiako kamekujeko. E bwana, kwa baki kamekujeko na nini? Na ni mama. Unasikia uko powerless. I've come to encourage you, my brothers and sisters. May you feel encouraged in Jesus' name. Na nakataa hiyo roho ya kuchukiana kwa nyumba in the name of Jesus. Bwana asifiwe. May God give you power.
Amen.
Can somebody shout amen? May God give you power. May God give you power. Bwana asifiwe. Let me tell you, there is something I am praying for you. Unajua kama hauna pesa you are powerless. Wanasiasa, kama hauna power you are powerless.
Kama una pesa.
David, unajua hivyo? Mama Eugene, unajua kama huna pesa wewe hata kwa hiyo nyumba hata uongeagi.
Kama
Basi wacha niwaambie, wakati wanaume hawana pesa wananyenyekea.
ni ukweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anaosha mpaka sufuria, anashika kwanza anaendea steel wool kwa duka. Anakimbia. Haleluya!
Amen.
Wakati mwanaume hana pesa, mama akimwambia geuka, anageuka.
Ananyenyekea.
Mama akimwambia simama, anasimama. Because you are powerless. Bwana asifiwe. Hata kwa kijiji unapata mama amekuja amevaa manyanga. By the way, manyanga ni nini? Kuna nguo inaitwa manyanga.
Eh,
Halo, kitenge, kitenge ya Tanzania. Hata fundi ameshona, unajua kitenge pale ndani inaandikwa Tanzania, si ndio? Ama Kongo, ama wapi?
eh.
Zanzibar. Ha? Sasa kitenge imeandikwa Zanzibar na amefunga kitenge hapa kwa kichwa imeandikwa Zanzibar. Anapopita na wewe umevaa ile ya mtumba. Praise God. Ya mtumba zinaandikwa waje?
Wa Wajose.
Chicago Bulls. Ha? Ama imeandikwa Chelsea.
Wajose.
Hallelujah. By the way, nani walionaga ingine imeandikwa Nike. Amevaa Nike na ni mama amevaa Nike na mko sherehe. Ni yule mama amevaa Nike. Ni Nike ama ni Nike?
Wajose.
Ni hiyo inasoma aje?
Wajose.
Devi inasoma aje, Nike ama Nike?
Wajose.
Na mama anakuja na kitenge, anageuka. Mkiwekea ni wimbo gani anapenda kudansi? Kasongo wewe o. Mama anazunguka na kitenge na wewe uko pale na Chelsea ama Arsenal ama UNICEF. Kuna t-shirt inaitwa UNICEF. You feel like you are powerless. I've come just to encourage you. May God give you power. May God give you money. Praise God. Hata kama hauna, unajua wanasiasa wanakuja anashika microphone. Wacha nishike microphone ya mwanasiasa. Unasikia makofi. Na hakuna kitu mwanasiasa anasema, amekuja tu. Makofi inapigwa. Ninakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Na wewe uko pale na uko na ideas, lakini juu hauna pesa, unasimama tu watu wanakuangalia. Wanasema huyo wacha akae. Tunataka kusikia MCA. Praise God. Lakini ukiwa na pesa, wamama wanakuja wanakuambia utatupea lift. Utatupea lift. Yaani mpaka na wewe unasikia uko na power. Praise God. That is the power I'm praying for you today.
Amen.
May you receive that power of money. Praise God. When you have money, you have power. Hey, hey. When you have Jesus, you have power.
Power.
Can you have Jesus in your heart? Praise God. Ninakuombea ukuwe na nguvu, ukuwe na neema kwa maisha yako ya nguvu. Have Jesus in your life. Jesus is power. I want you to speak to me. I'm saying Jesus is again.
Power. Power.
Can somebody repeat? Jesus is.
Power.
Jesus is.
Power.
Jesus is. Sasa geukia jirani yako mwambie pata Yesu.
Power. Pata Yesu.
Yesu ni nguvu.
Yesu ni nguvu.
Wakati umechoka, Yesu ni nguvu. Praise the Lord Jesus. Jesus is power. And that's why Jesus was born.
Power.
Na ndio maana tutasherehekea Pasaka. Alizikwa na akafufuka. Hebu imagine aliwekelewa jiwe inatoshana namna gani? Lakini because Jesus is power, wakati wake wa kufufuka alisimama hivyo. Mawe, malaika ilikuja ikaondoa mawe. Si namna hiyo?
Maana wewe. Eh.
Mawe ikaondolewa. Yesu akasimama na akatembea. Na mimi nakwambia siku ya leo ukuwe na power of Jesus.
Can somebody say amen? Say a good amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri jameni. Piga Bwana Yesu makofi mazuri jameni. Piga Bwana Yesu makofi. Msichoke, piga Yesu makofi. Now I want you just to open your mouth and tell God, God give me power. Just speak with yani ongea na sauti mpaka mapepo yatoroke. Sema, God give me power.
God give me power.
Let me tell you something. Wakati Yesu alikuwa anafanya miujiza, mapepo yalikuja na kuna jamaa alikuwa katika makaburi ameshikwa na mapepo. Na Yesu anapita pale na mapepo yakaongea resha Yesu, Yesu usitutupe, tuweke kwa nguruwe. Na ningependa nikuambie katika ibada kama hii, unajua kunaweza kuwa na nguruwe hapa. Halo, hebu sema nguruwe.
Hello. Nguruwe.
Wakati mapepo yalitoka kwa yule mtu yaliingia kwa nguruwe. Na ninaomba katika jina la Yesu kwa hii ibada kusikuwe na nguruwe, maana mapepo yote wakikuingia hapa hakuna maji utaweza enda ujitupe. Bwana asifiwe. Are you getting what I'm saying? Are you getting what I'm saying? When we are singing na wewe imba. Wakati unacheza na wewe cheza. Mzee amesema hapa hiyo kitu nikasema nitawaambia ya kwamba wakati watu wanacheza mapepo yanatoka, na yanapotoka chunga sana. Praise God. There is what we call monitoring spirit. Nimewafundisha. There is what we call, may God remind me. There is what we call evil spirits. When they get out, yanatafuta mahali kuna empty, yanaingia hapo. Ninaomba yasikuingie kwa jina la Yesu. Yaende na yakaendage kwa jina la Yesu. Watu wanapoimba na wewe imba, kwa sababu yanakuja na uva hivi juu juu. Ukigundua siri yanaenda kwa mwingine, hivyo yakienda yakiendaga in Jesus name. Naomba kwa jina la Yesu kwa ibada hii mapepo yote yanapoondoka yaende yakiendaga in Jesus name. Amen. Now, the last thing I'm going to tell you, this one, write it down. Three things you do God to remember you. Mambo matatu utakayoyafanya Mungu akukumbuke. Hapo ndio namalizia. Three things to do God to remember you. Mambo matatu ambayo utayafanya Mungu akukumbuke. Number one. Oh, nimeenda mbio sana. Write it down. Three things to do in order God to remember you. Three things to do in order God to remember you. Mambo matatu utakayofanya Mungu akukumbuke. Na hapa tuko na watu watatu. Very quickly. I'm going to point some few people to come and help me. Please, Camila, if you don't mind, come please. A minute.
Mildred.
Who else?
Mildred.
Chairman wa youth, please, very quickly.
Mildred.
Na nani?
Ango.
Uncle Kennedy, please come. Just stand behind me, stand behind me. Stand behind me. A lady will stand in the middle. A lady will stand in the middle. Ni sawa tu. A lady will stand in the middle. A lady will stand in the middle. A lady will stand in the middle. Bwana asifiwe. I was listening to testimonies na kuna msichana alikuwa ametoka Ukambani na ako Nairobi kwa kanisa kubwa sana in Nairobi, na akaambiwa atoe ushuhuda, and she was speaking in English and she said, "I praise God."
Ango.
Ile kizungu ya Wakamba, sijui kuongea kizungu ya Wakamba, mimi najua kuongea kizungu ya Wakisii na ya Waluhya na ya Jaluo ndio najua kuongea. Wewe unajua kuongea ya wapi kizungu? Na akasema, "Praise God, I come from Makueni, down down Makueni, and I thank God I reached here tomorrow. I reached here tomorrow 8 p.m." Ungekuwa pastor ungesema namna gani?
Yesterday.
Alafu useme I reached here.
Yesterday.
I reached here tomorrow in the morning 8 p.m. Yani amechanganya Kizungu. I reached here tomorrow 8 p.m. early in the morning. Acha tuachane na hiyo. Kama hujui Kizungu usiongee. Ongea ile lugha ambayo unaona ni mzuri. Tuko na interpreters. Amen. Kama ni Kikuyu mzuri.
Wakalimani.
Kuna dada mmoja tulikuwa tunaomba na yeye prayers hapa, akaniambia mimi siongeagi siombagi Kizungu ama Kiswahili. Naombaga Kikuyu. Na alikuwa anaomba Kikuyu fluent. Speak the language you understand. Amen. Kizungu kikuchanganya, ongea na Kikuyu.
Mkalimani.
Tutarekebisha. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
In front of me there are three people. Now, number one, write it down. Say number one, pray.
Pray.
Number two, Give.
Give.
And number three, serve.
Serve.
Andika hayo maneno matatu. Na hapa mbele kuna watu watatu. Kuna huyu chairman wa youth, kuna huyu mwalimu wa Sunday school upcoming. Pigia makofi mwalimu wa Sunday school in Jesus name upcoming. Then we have our usher general. Mpigie makofi mazuri. Now, there are some things you have to do in order God to remember you. Number one, you have to pray. Tell somebody, pray. Ongea tu na sauti. Sasa mwenye sasa mko mbele nyinyi ndio mtanisaidia. Sema pray. Kila mmoja sema pray. Number two, sema give.
Give.
Again. Number three, sema serve.
Serve.
Serve. When you do these three things, God must remember you in Jesus' name. Now, you might do all of them. You might do two of them, or you might do one of them. Hallelujah. For God to remember you, number one, you have to. You speak, my brothers. For God to remember you, number one, you have to.
Pray.
Again.
Pray.
Bwana asifiwe. For God to remember you. Asubuhi nilikuwa nafundisha hapa, nikaweka hiyo tagi hapa, nikasema kuna njia tatu za kuomba. Unaweza enda mwenyewe, unaweza itisha.